ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Hello guys, mambo vipi? Naitwa The Icon Queen kutoka ACL Media. Bwana, leo ni siku ya wanawake na inafanyika Kikata katika kijiji kinachoitwa Shauri Moyo. Tupo hapa na wanawake tunajumuika pamoja katika kuadhimisha siku yao, lakini pia bado wanahitaji kuwezeshwa katika mambo mbalimbali. Unapoenda kuangalia matukio haya, nadhani wewe mtazamaji wa ACL Media utajifunza kitu, lakini pia itakupa ari ya wewe kuchangia chochote katika kuwawezesha ili waweze kufanya ile mambo ambayo ni makubwa zaidi na kujiinua kiuchumi. Utakuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho wa tukio hili. Naitwa The Icon Queen. Karibu uwe pamoja nasi. Karibuni sana.
Wanawake wanawajibika katika Afrika na dunia, wanawajibika tena hata Tanzania wanavyoendesha sio kawaida jamaa. Aya aya, tena wako vizuri, wanaendelea kujiboresha hata kwenye vikundi na vikoba wako jamaa. Wanavyoendelea wanajipa nguvu. Aya aya, wanaume muende wapi, wanawake wachukua nafasi. Mama ameshikilia nchi hata sasa aendelee. Tunaiangalia hata nchi yetu ya sasa, anayeiongoza ni huyu Mama Samia. Tunaiangalia hata na wilaya yetu, anayeiongoza ni huyu Mama Victoria. Tena bila kukosa hata lugha la Waseko, anayeiongoza ni huyu Mama Somoli. Wanaume muende wapi, wanawake twachukua nafasi. Mama ameshikilia nchi hata sasa aendelee. Wakikutia doa nitakupa tiki mama. Wana wivu wao, wewe endelea kusonga mbele. Wakikutia doa nitakupa tiki mama. Wana wivu wao, wewe endelea kusonga mbele. Wanaume muende wapi, wanawake twachukua nafasi. Mama ameshikilia nchi hata sasa aendelee.
Ni kiongozi katibu kata.
Amesema anaitwa Veronica lakini ni kiongozi katika kata. Leo naona hapa kuna maandalizi ya sherehe na nini. Mmeplani nini siku ya leo?
Siku ya leo tumeplani wanawake wafanye sherehe kidogo, watumbuize tu kidogo, kwa sababu michango yetu haikuwa mikubwa sana. Kidogo tulicho nacho ndio hivyo tumeandalia sherehe yetu.
Unawaambia nini watazamaji wanaokutazama kuhusu ushiriki wao, lakini pia nafasi ya mwanamke kama kauli mbiu inavyosema, wekeza kwa wanawake? Unawaambia nini watazamaji
Kwa watazamaji hapo,
wawezeshwe katika baadhi ya mambo? Unaweza ukatoa mchango wako, lakini pia tukaona namna gani hawa watu wanaweza wakawa na hali ya maisha ya kawaida ambayo inawafanya wanakuwa safi. Naomba utoe wito, ni nini kifanyike kwa serikali yetu, lakini nini kifanyike kwa nyie wanawake kama muunganiko wenu mliopo hapa, nadhani ni vikundi viko hapa. Ni nini kifanyike au unawaasa nini?
upande wangu mimi tulikuwa tunaomba msaada mkubwa kwa wenzetu hawa madiwani, viongozi wetu, watusaidie huko wilayani kutufuatilia hiyo mikopo ili wanawake sasa tuweze kuinuka na sisi tuweze kujitegemea sisi kama sisi, tusitegemee halmashauri tena.
Je, nyie kama nyie ni mbinu gani mnazozifanya kabla ya kutaka hiyo mikopo, kabla ya kutaka uwezeshwaji? Nyie kama nyie mmejipangaje?
Sisi kama sisi tumejipanga kwa sababu tuna miradi mbalimbali ambayo tunayo ndani ya kikundi chetu. Kwa mfano tunafuga kuku, tunafuga nguruwe Na vitu vingine. Kwa maana hiyo sasa wakituongezea hiyo asilimia chache tutainuka zaidi.
Kama mtazamaji anatazama na anataka kuwapata, atawapataje?
Hapo tutajiunga tuna vikundi mbalimbali. Huyo mtazamaji tutamuomba aje kwenye hivyo vikundi aongee na sisi.
Kwa njia gani?
Atatukusanya sisi watu, ataongea tukiwa public namna hii kama watu walivyokusanyika hivi leo, ataongea na sisi huyo mwezeshaji.
Je, hapa kuna muunganiko wa vikundi vingapi? Katika hivyo vikundi hakuna viongozi?
Wapo. Kuna viongozi wa vikundi, pana vikundi vitatu. Pana kikundi cha Lumasho, Shauri Moyo na Lugarawa.
Pana vikundi vitatu. Lakini katika kila kikundi kuna kiongozi, sio?
Ndio.
Hawa viongozi wanatumia mbinu gani katika kuwafikia nyie, kama nadhani na wewe pia ni moja ya kiongozi? Mnatumia njia gani kuwafikia ile jamii inayowazunguka, lakini na hao wanawake katika kuwezeshwa katika mambo mengi, kupewa elimu, si ndio? Kuwezeshwa katika semina mbalimbali, kutembelea baadhi ya maeneo na kujifunza mambo mengi. Mnatumia njia gani kuwaweka pamoja?
Huwa tunapanga siku moja ya kukutana wote kwa pamoja, tunapigiana simu. Kwa mfano leo Jumatatu tunakutana muda kuanzia saa 4 mpaka muda fulani, tunakutana wote kwa pamoja, tunajadili hayo mambo yetu ya ndani ya kikundi.
Wala mtazamaji umeona, ametupa kifupi namna gani wanaendesha shughuli zao katika vikundi hivyo, ambavyo hapa leo kwenye hii siku ya mwanamke duniani wamekutana vikundi vitatu. Lakini yeye ni moja ya kiongozi, lakini pia amekwambia namna gani wanatumia mbinu za kuwafikia wenzao na kuwatolea elimu na mambo mengine. Bwana, ulikuwa pamoja nami, endelea kufuatilia matukio mengine yanayoendelea, uendelee kujifunza zaidi, lakini upate picha namna gani tunahitaji msaada kwa namna moja au nyingine. Asanteni sana.
Jinsia kupitia wanaume au kupitia jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo wanawake inatakiwa tujitahidi kuangalia ni wapi tunanyanyasika. Lakini wakati mwingine hata sisi wanawake tunawanyanyasa wanaume. Uongo kweli? Kuna wanaume wengine wanapata shida kupitia si wanawake. Kwa hiyo siku ya leo inatukumbusha sisi wanawake hatustahili kuwa wanyanyasaji, bali sisi tupinge unyanyasaji. Kuto kupata mahitaji ya muhimu kwa watoto, kutopata mahitaji kamili kwa baba, kutoka kwa baba kwenda kwa mama. Tumejifunza kwamba sisi ni wanawake tunaotakiwa kuomba. Tuombe kwa ajili ya familia zetu. Lakini tutaombaje ikiwa tunanyanyasika? Wakati mwingine maombi hayaendi. Sawa. Kwa hiyo tupinge ukatili wa unyanyasaji wa kijinsia, hasa watoto wetu wa kike wanatakiwa wapewe haki zao za misingi. Watoto wetu wa kike wanatakiwa wapewe maadili yote na mafundisho yote na elimu zote zinazohusu mwanamke. Kwa hiyo mwanamke yeyote akiwa yani mtoto wa kike yeyote anapofikia umri fulani anahitaji mahitaji muhimu, lakini asipopewa hayo mahitaji muhimu anaweza hawezi kustahimili kwa sababu anakuwa anafanyiwa unyanyasaji. Sawa akina mama. Kwa hiyo sisi akina mama tujipange sawasawa kuwalea watoto wetu, kuwatunza watoto wetu ili wasipate huu unyanyasaji. Siwezi kusemea sana juu ya ukeketaji, juu ya ukatili tofauti na sehemu nyingine, kwa sababu sehemu nyingine mtoto wa kike akifikia umri fulani anachezwa unyago, anakeketwa, lakini kwetu huku sidhani kama ipo. Kwa hiyo ukiona kuna mtu anafanya mambo kama haya, ione serikali, watu wako wa karibu, uweze kuambia kwamba ile nyumba ile ina unyanyasaji. Kuto kuwatunza watoto kama inavyostahili, kuacha watoto kama walivyokuwa wanaacha wazee wa zamani, saa hizi ukiacha wewe unakamatwa. Kuacha tu mtoto ana mafunza, chawa, vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo unaweza ukakamatwa ukaweka lock up kwa sababu hujafuata maadili. Pia waume zetu nao wanatakiwa wapewe heshima zao. Tunatakiwa waume zetu tuwaheshimu, tuwatunze, kwa sababu hao ni zawadi tuliopewa na Mungu. Hivyo basi tunatakiwa tufanye yale yanayotakiwa mwanamke kufanya. Hata kama tumeona wenzetu hapa wanaelezea kwamba Yeye ametelekezwa na mume wake, anafanya biashara, lakini mwingine ametelekezwa na mume wake anakuwa ombaomba. Hebu tusiwe watu ombaomba, tuwe ni watu ambao tunajitahidi. Hata kama unajitahidi unatafuta pesa, lakini heshima ya mwanaume ibaki pale pale, kwa sababu yule mwanaume umepewa zawadi na Mungu. Hivyo basi natakiwa tuwatunze waume zetu, tuwatunze watoto wetu. Hivyo unapoingia hata malangoni wanakwambia heri binti wa watu wengi wametenda mambo mema, lakini wewe umewapita wote kwa sababu ya matendo yako mazuri. Hivyo tunastahili wanawake kusimama na kutetea familia zetu, kuzitunza familia zetu inavyostahili. Kuna watoto wengine sio watoto wetu, hatujawazaa sisi. Utakuta mtu anasema huyu sio mtoto wangu. Hapana, wote walee wawe sawa, lesho moja kama watoto wako, ili baadaye usilaumiwe kwamba huyu mtu nilifika kwake hakuweza kunipokea, alinitupa. Hata Mungu mwenyewe hapendi. Kwa hiyo wote tulipo hapa ni Wakristo, hata kama ni Waislamu tunajua kwamba Mungu hapendi tuwe tunawanyanyasa wengine. Kwa hiyo ukatili na unyanyasaji wa kijinsia tuache, bali tufanye yale yanayotakiwa si wanawake kufanya. Asanteni kwa kunisikiliza.